Leo ninakuja na fursa ya kufundisha Kiswahili Marekani. Mimi nilikuja Marekani mwaka 2008 kupitia program ya Fulbright FLTA ambao ni Foreign Language Teaching Assistantship Program. Ni program ambapo mtu anakuja kufundisha lugha kutokana na nchi ambayo anayotoka. Mimi kwa sababu natokea nchi ya Tanzania, nilikuja kufundisha lugha ya Kiswahili katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo ni siku ambayo tulikuwa tunaagwa na balozi wa Marekani. Na sasa programu hii muda wa kufanya application umetangazwa rasmi, ambapo watu wanatakiwa kuanza kufanya application haraka sana. Deadline ya kufanya application hiyo ni mwezi wa muda wa kufanya application hiyo ni tarehe, deadline ni tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024, ndio siku ya mwisho ya kufanya application. Application ni Foreign Language Teaching Assistantship Program. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuomba sasa hivi, fanya application. Application hii hapa inataka watu ambao ni wataalamu wa lugha ya Kiingereza, ambapo Kiingereza katika Tanzania mfano au Kenya ni lugha ambayo ni foreign language. Unakuja kufundisha Kiswahili kwa sababu wewe hiyo ni lugha yako. Unafundisha Kiswahili, unafundisha utamaduni wa nchi yako, lakini at the same time unakuwa unajifunza mbinu za kufundisha Kiingereza na mbinu za kuexpand wewe lugha yako ya, I mean, lugha ya Kiingereza ili kurudi nchini kwako uweze kuexpand lugha ya Kiingereza katika mazingira hayo hapo. Sasa mimi nataka kuonesha kwamba program hii hapa ni program ambayo inachukua watu 10 mpaka 12, inategemea na mwaka na mwaka. Mwaka wetu tulikuja watu 12. Mmoja alitokea Kenya, kwa huyo ni wa 13, lakini Watanzania tulikuwa tuko 12 katika kipindi hicho hapo. Kwa hiyo ninachotaka ni kwamba kuhakikisha kwamba watu mnafanyia fursa hii hapa. Ndio maana kupitia program hii hapa, mtoto wangu wa kwanza Benedict, nilimuita Benedict Fulbright Makulilo kwa kigezo kwamba hii ni program ambayo iliweza kunisaidia mimi. Ninachotaka ni kuona kwamba watu mnafanyia fursa hii. Kama wewe sio mtu uliosoma mambo yanayotakiwa haya hapa, ni kwamba lazima uhakikishe kwamba una share kwa watu wengineo. Sifa lazima kwa Mtanzania itakuwa ni Mtanzania, kwa Wakenya wataenda kwa website ya ubalozi wa Marekani Kenya, watakutana na hilo tangazo. Lazima huyo mtu ana degree mpaka kufikia Juni mwaka huu. Huyo mtu anakuwa na interest ya kufundisha Kiswahili nani Marekani pamoja na Tanzania ni culture, akija Marekani katika mazingira hayo hapo. Usione tatizo swala mtihani wa Kiingereza ule pale, kama ukimaliza kila kitu utakuja kupewa, watakulipia wewe gharama kufanya mtihani. Wanataka mtu ambaye sio green card holder, mtu ambaye hayuko Marekani, ni mtu ambaye yuko tayari katika nchi ya Tanzania. Ukija kuangalia, najua kwamba kuna watu wengine wamesoma Bachelor of Kiswahili. Yes, unaweza ukaomba, lakini kumbuka priority inapewa watu ambao wamesoma au wamespecialize katika lugha ya Kiingereza. Umri mwisho ni miaka 30 katika kuomba. Na huyo mtu akimaliza hiyo program lazima arudi Tanzania na lazima au arudi nchini kwao na lazima akae katika nchi hiyo. Mimi nilivyokuja Marekani, hii ni ripoti ya Fulbright. Ukija kuangalia Fulbright report ndio hiyo hapo ya mwaka 2008, ambapo katika inakuwa ilificha watu katika nchi mbalimbali. Katika nchi Tanzania ndio walinielezea hapa kwamba mimi nilikuwa ni Fulbright, nilikuja kupitia Fulbright hiyo hapo katika mazingira hayo hapo na kuhakikisha kwamba watu wanafanya kitu kama cha namna hiyo hapo. Sasa linki ya kufundisha hiyo program ni hiyo hapo, ambayo linki nimeiweka hapo kwenye kama unavyoona ni Tanzania au tz.usembassy.gov/education Fulbright. Hiyo ndio linki ya kuja kufundisha Kiswahili katika programu hiyo hapo. Sasa kuna watu wengineo ni kwamba watakuwa na shida na mambo mbalimbali. Kama unataka kuwasiliana na mimi kupata support, unaweza, au una maswali mbalimbali, unaweza kuniandikia email katika mazingira hayo hapo. Ukitaka nikusaidia kufanya ile full application, kuna gharama ambazo unaweza kulipia, lakini support kubwa unaweza kunitafuta kwenye email, na website yangu ni ebmscholars.com, ndio website hiyo hapo. Lengo kubwa tunataka watu wengi waweze kuomba. Wa Kenya utaenda kwenye website ya US Embassy Kenya, utakutana na tangazo hilo hapo. Kwa Watanzania ni hiyo hapo. Asilimia kubwa wanachukua Watanzania kwa sababu ndio wenye Kiswahili wenyewe, tofauti na Wakenya. Mwaka wetu ndio kwa mwaka wa kwanza kuchukua Mkenya, ulichukua mmoja.
Mimi nashukuru hii program hii hapa ndio nilikuja Marekani mwaka 2008, maisha mengine yakaendelea kuanzia hapo. Unakuja kufundisha chuo kikuu. Kwa mimi nilifundisha Marshall University, japo nilikuwa nafundisha vile vile nje ya Marshall University, nje ya chuo. Niliamua kwenda kujitolea kuvolunteer library, kuvolunteer kwenye shule za msingi, kuvolunteer wapi katika mazingira, kuhakikisha kwamba watu wanapata hizi fursa au wanajua mambo ya Kiswahili na mambo mengineyo, kufanya presentation hapa na pale. Kwa hiyo watu changamkeni hizi fursa, ni fursa ambazo ni nzuri. Mtoto wa dada yangu ambao ni Christopher, nilimsaidia kufanya baadhi ya nili review essay zake na mambo mengineyo. Alikuja naye kwa program hii hapa mara ya kwanza Marekani. Alivyomaliza program hiyo akarudi Tanzania, akakaa miaka miwili mitatu minne, nikamwapply Green Card Lottery na akashinda Green Card Lottery, akarudi Marekani kama Green Card Lottery winner ambayo tunaishi naye hapa Marekani. Kwa hiyo ni fursa ambayo ni nzuri. Mimi nilianzia maisha yangu katika fursa hii hapa. Kwa kazi yangu ya kwanza Marekani ilikuwa ni kufundisha Kiswahili Marshall University katika chuo kikuu. Kwa hiyo share katika makundi mbalimbali watu waweze kufanyia kazi fursa hii hapa. Ni program au scholarship ya mwaka mmoja, yani ni miezi 10. Unakuja mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 5 mwishoni, program inakuwa imeisha. Deadline ya application hii ni tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka huu. Kuna essay nyingi kama 4 za kuzijaza, usiende kuzima moto katika program hii. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana. Asanteni sana. Share kwenye makundi mengi watu waweze kupata fursa hii.